Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kwamba ada za bima ya kitaifa ya NHIF zitapunguzwa kutoka shilingi 500 kama ilivyo sasa mpaka 300 ili kuwapa nafasi Wakenya wengi kujiunga na bima ya hiyo. Nakhumicha akizungumza katika kaunti ya Bungoma alitangaza kuwa shilingi bilioni 4.1 zimetengwa katika bajeti ya mwaka huu wa kifedha ili kupiga jeki mpango wa afya wa Linda Mama unaowapa wanawake wajawazito nafasi ya kujifungua bila malipo katika hospitali za umma.
Watu wa Sirisia, nataka kuambia kwamba serikali ya William Samoei Ruto kwa upande wa afya inafanya kazi. Hivi karibuni, miezi 2 kutoka sasa, NHIF ambayo mtu alikuwa analipa shilingi 500 tunaenda kupunguza, mtakuwa mnalipa shilingi 300. Jambo la pili, hii mwaka financial year ya 2023-2024 kuanzia hii mwezi ya Julai, katika programu ya Linda Mama ambayo mama wajawazito wanaenda kupata kujifungua, kupata watoto, Ministry of Health tumeweka 4.1 billion shillings. Hiyo ni kumaanisha wewe mama ama ukiwa msichana ukijisikia tu kuna kitu kwa tumbo, enda kwenye clinic, register yourself, wakuweke kwa Linda Mama program. Linda Mama program itakuangalilia clinic zako kabla ujifungue. Linda Mama program itakulipia wakati unajifungua. Na Linda Mama program pia itakulipia clinic 4 baada ya kujifungua. Simpigie serikali ya William Samoei makofi. Jambo la tatu, katika Wizara ya Afya, mimi nilipoingia pale nilipata vitu zimeharibika, na najua mmeniona kwenye runinga, nimeanza kusafisha KEMSA. Saa hii imeanza kung'ara, inaonekana kama mahali ambapo kazi inafanyika. Mahali pa pili palikuwa pamechafuka ilikuwa NHIF, sasa ninasafisha. In the next 1 month tutakuwa na CEO mgeni. Mbona nasafisha NHIF na KEMSA? Ni kwa sababu serikali hii iko na mpango wa community health promoters, na tumeandika community health promoters 100,000. Tumewapatia kits. Kuanzia mwezi wa 10, community health promoter atakuwa anakuja kwa nyumba yako kama amebeba